Bwana mtazamaji wa Manara TV, wananchi wameniambia wao sio tu kujua boli bali hata kwenye ubunifu wanasema ngoma isambile. Mambo vipi?
Fresh sana sana.
Mzima? Morali ipo ya kutosha?
Kwanza kabla sijaongea yote, ndoto yangu na matamanio yangu ni kutaka kuja kuwa mwanamke mwenye karata kama ya kwako.
Kama ya kwangu mimi.
Mwenye karata kama ya kwako.
Mimi nakutakia kila la heri hapo.
Sijui niseme, nitakupa maua yako, nitakuletea garden nzima ya maua. Tena ikiweza una
Tuanzie kwenye garden hapa. Mimi nimeitazama sana hii hapa. Hii ni kitu gani kwanza?
Hii ni redio.
Huu ni mkoba, ni kitu gani huu?
Hii ni redio.
Ni redio. Hii inafanya kazi kabisa.
Yanga Music, si unaona? Yanga Music inafanya kazi.
Inafanya kazi kabisa hii.
Hapo naweza ikakuashia mpaka flash, unaona?
Hebu washa basi nisikie kidogo yaliyomo yamo.
Hii hapa, unaona? Unaona hii ni redio.
Bwana.
Kwa hiyo ukiweka flash hii inalia, unaona?
Hatari sana.
Unaona? Ukiweka flash inalia.
Nimeona.
Kwa hiyo ndo kama hivyo. Unaona?
Ndio, lakini hii design yako hii inaashiria nini katika mchezo wa leo?
Hii inaashiria Yanga ya kijani, Yanga ya kustawi, Yanga chemichemi. Unaona? Hii ni pango la maji ambayo inapromosha maji yanaingia na kutoka. Na ndio maana nasemaje, sawa? Yanga ya kijani, Yanga inastawi. Leo tuna chemichemi ya magoli.
Ya magoli.
Leo tuna chemichemi ya magoli. Na ndio maana nasema haya maji yanaingia na kutoka. Ingelikuwa hii hapa.
Chemchemi yenyewe ndio hii hapa hii.
Pangekuwa na umeme hapa ningekusetia ungeona sasa jinsi maji yanavyoporomoka, yanaingia na kutoka.
Ndio.
Na nimebuni hivi kutokana na mapenzi makubwa nilionayo juu ya timu yetu ya Yanga. Kwa ndio halisia. Na leo hakika kufunga upo. Hatujaja kinyonge.
Uhakika upo.
Unaona?
Bado niko kwenye vazi kaka. Tusiende kwenye mechi, nipo kwenye vazi. Hii hapa buti. Mtazamaji wa Manara TV, hii ni buti. Bwana, hii buti ina maana ukipita jangwani pale pawe pakavu, pawe pana maji unapita.
Nakwambiaje? Haya mavazi yana upekee mkubwa sana. Na hiki kiatu thamani yake. Na bila kusahau usalama umeimarishwa. Niko na bodyguard wangu huyo hapa.
Una bodyguard kabisa.
Niko na bodyguard anafanya kazi.
Wananchi mmejipanga?
Unaona?
Nimemuona.
Niko na vitu vya thamani.
Ndio.
Ukikatoa tu kaka moja ukienda kuuza. Sitaki kusema.
Ndio.
Mimi ndo mtengeneza mauzuri.
Sawa sawa.
Yeah.
Turudi kwenye mchezo wetu sasa wa leo. Yanga nyinyi ndio wenyeji katika mchezo huu wa leo. Pengine kujitayarisha kote huku, tutegemee nini katika mchezo huu?
Tutegemee tu kwamba leo lazima tuwafunge 3-0 na tuna nguvu sana. Na kwa nini tunajiamini kama nilivyosema awali? Kwa sababu tunaye Mungu mwenye nguvu na sisi tuna nguvu. Naona? Sisi kama mashabiki wa Yanga tuko vizuri na tunasali sana. Wenzetu msali
Licha ya kufanya vizuri, lakini watani wenu wameonekana kuwa hawana hofu yoyote na mchezo huu.
wanakuongopea, hofu wanayo tena kubwa sana.
Ndio.
Ukweli ni kwamba sawa, sisi kama sisi Yanga tumejiandaa vya kutosha. Tutakapoingia uwanjani, bao la kwanza Pacome Zouzoua.
Pacome hamjamshuhudia muda mrefu, takriban mwezi sasa.
Pacome Zouzoua. Nakwambiaje, Pacome Zouzoua atafanya yake, Aziz Ki atafanya yake. Nakwambiaje, uhakika wa kushinda leo upo.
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 Uhakika upo wa kushinda?
Uhakika upo tena kwa kishindo.
Idadi ya magoli
Idadi ya magoli kama nilivyosema awali, nisema kwamba 3-0.
3-0.
3-0.
Leo mbona idadi kama imeshuka hivi? Mshaingia na hofu nini?
Unajua kwa nini nasema hivyo? Baada ya wao wenzetu kupigwa, kufungwa nje, ndani na nje, ndani na nje.
Ndio.
Kwa jasho linawatoka. Wataingia mle kwa mhaho sana.
Kwa mhaho.
Wataingia kwa mhaho sana.
Lakini amuogopi.
Kwa hiyo
Afisa habari wa Yanga alisema Jobe ni kama Haaland.
unajua sawa?
Amuogopi?
Sisi kuogopa hatuwezi. Hatuwezi kuogopa. Na kawaida yetu sisi, sawa? Ushindi lazima ukuwepo. Na kama society yetu na jiografia yetu, daima mbele, nyuma mwiko.
Nyuma mwiko.
Daima mbele, daima mbele, lazima tushinde.
Nyuma mwiko. Nyuma mwiko.
3-0.
Tatu bila.
3-0.
Bila.
Lazima leo tushinde.
Mnatuhakikishia kabisa leo mtani wenu hataondoka na kitu hapa.
Anaondoka na nini sasa? Nakwambiaje? Kuanzia management ya Yanga ni wabunifu.
Ndio. Sawa sawa.
Sawa? Ukija kwa wachezaji ni wabunifu hadi wabunifu tena. Mashabiki ni wabunifu hadi wabunifu tena. Unaona? Kwa hiyo uhakika wa kushinda lazima uwepo.
Uwepo.
Unaona?
Mtazamaji wa Manara TV bwana, kwa namna ambavyo amezungumza shabiki huyu hapa wa Dar es Salaam Young Africans, ameniambia mtani anakwenda kuchezea goli 3 licha ya kuwa na mchezaji ambaye anafananishwa na Haaland. Mimi sijui mchezo utakuwaje, utamalizikaje, lakini namna ambavyo ubunifu umetumika hapa ni ubunifu wa viwango vya juu kabisa. Ameniambia hii ni ramani ya Young Africans kama ambavyo unaona ikiwa na nembo kabisa ya Young Africans, lakini hii ni ishara ya kwamba ni jangwani na hapa ndipo maji ambapo yanatiririka, lakini vazi hili hapa limetumika kwa ubunifu. Umetumia siku ngapi?
Idea tumechukua takriban miaka miwili idea.
Miaka miwili.
Idea.
Idea tu hii suit miaka miwili. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba huyu jamaa labda kalala na kuamka kabuni hivi vitu. Hapana. Nataka niseme kitu kwa Mtanzania mwenzangu ambaye unanitazama.
Ndio.
Kusema ukweli, chochote kile ambacho unakifanya, fanya kitu kimoja, kifanye 100 kwa 100, lazima utakuwa professional.
Asante sana kwa muda wako.
Na kingine labda niseme, naomba niruhusu kwa labda kuna kitu ambacho nataka niseme, unaona? Kwa sisi kama wabunifu hapa Tanzania. Mimi ni mbunifu sana, unaona? Asilimia kubwa hapa mimi nimekuwa nikihudhuria matamasha mbalimbali, mikutano tofauti tofauti, na kukutana na wabunifu wengi sana, unaona? Na hapa Tanzania kuna wabunifu wengi sana. Sasa basi, kama kutakuwa na uwezekano wabunifu wote walioko hapa Tanzania, kwa sababu hii ni sanaa, muziki ni sanaa, mpira ni sanaa, unaona? Kuna sanaa za aina nyingi, unaona? Kila aina ya sanaa wakawatafuta wabunifu wote, wanaangalia huu ubunifu tukiusupport lazima utarudisha hela zetu, unaona? Sasa basi watakachokifanya wawape hata gumu, unaona? Si hela itarudi tu, anaangalia ubunifu ni wa kiwango kikubwa, sawa? Kwa sababu kuna watu ambao ni wabunifu sana, na ubunifu sawa ni kiwanda, na kiwanda ni ajira, unaona? Ubunifu ni kiwanda na kiwanda ni ajira.
Ni ajira.
Sasa basi wabunifu wapo wengi sana, itakuwa vizuri. Kwa mfano kama mimi najizungumzia, mimi ni mbunifu hadi mbunifu tena, yaani mbunifu hadi na kela, naomba nionekane vizuri. Yaani mimi ni mbunifu hadi na kela. Mimi niko SIDO, ni SIDO ni shirika kuhudumia viwanda vidogo ambayo ni ya serikali. Sasa basi mimi hata mtu ambaye anaweza akanisupport, unaona, wa kunimanage, namkaribisha sana, kwa sababu vitu ambavyo niko navyo nina vitu vingi sana, sawa. Kwa hiyo niseme tu kwamba mimi kama mimi nikiwezeshwa nafanya vitu vikubwa sana.
Unaweza.
Sitaki kusema kwamba sipowezeshwa sitafanya vitu vikubwa, nitafanya ila kwa kuchelewa, unaona.
Sawa.
Lakini kwa sasa hivi nafanya pale ambapo naweza. Nafanya pale ambapo naweza. Ukianza kufuatilia ubunifu wangu wote ndipo utakapojua upekee mpo mkubwa sana.
Mimi nikuambie tu kupitia Manara TV umesikika na watu watakutafuta. Shukrani sana kwa muda wako.
Nashukuru sana Manara TV. Manara TV ni brand kubwa na kwa kiwango kubwa sana. Bila kusahau nataka kuwa mwanamke mwenye karata kama ya kwako.